Kiongozi ni mfariji, kiongozi ni mpatanishi. Hivi ndivyo alivyoanza kuwaeleza wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoani Songwe. Na huyu si mwingine ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa NEC kutoka mkoa wa Mbeya, ndugu Ndere Jairos MWASELELA. Amewasihi wanachama wa chama hicho kote nchini kuishi kwa kufuata malengo ya chama chao ambayo ni utu na haki. Akiwa katika ujenzi wa chama kwa siku mbili mkoani Songwe, amewakumbusha malengo ya kuanzishwa kwa CCM ambayo yapo ndani ya katiba yao. Akinukuu katiba hiyo, lengo la uanzishwaji wa chama hicho amesoma kama yalivyoandikwa. Tumeamua kwa pamoja kuunda chama kipya cha kuendeleza mapinduzi ya kijamaa nchini Tanzania na mapambano ya ukombozi wa Afrika juu ya misingi iliyojengwa na TANU na ASP. Chama tunachokiunda tunataka kiwe chama madhubuti katika muundo wake, hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufutilia mbali aina zote za unyonyaji nchini na kupambana na jaribio lolote lile la mtu kumwonea mtu au shirika au chombo cha kuonea na kudhalilisha wananchi, kudhoofisha uchumi au kudhoofisha maendeleo, amenukuu MNEC Ndere MWASELELA. Pia amesema ujumbe wake madhubuti kwa wana CCM hasa viongozi ni kwamba viongozi wanapaswa kuwa wafariji, wapatanishi na kwamba kiongozi ahakikishe watu anaowaongoza wanashiba kwanza kabla ya yeye kushiba. Ameenda mbali huku akinukuu maandishi kutoka katika kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kiitwacho Tujisahihishe, ambacho kinasisitiza kwamba kuacha ubinafsi, kikisema dalili nyingine ya ubinafsi ama unafsi na ambayo ni ugonjwa mbaya sana ni fitina. Kanuni moja ya TANU inasema hivi: nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Lakini bado tunao wanachama ambao ni wafitini wakubwa bila kujitambua. Ni wa aina mbalimbali. Wengine humwona mwenzao akifanya kosa, badala ya kumwambia pale pale kijamaa kwamba atendalo ni kosa, watakwenda kumteta katika vikundi vya siri siri. Matendo haya siyo ya kumsaidia mwenzao, ni ya kumdhuru. Hii ni aina moja ya fitini. Wengine hugawa watu katika mafungu fulani, japo akifanya kosa kubwa hasemwi, lakini fulani wa pili akifanya kosa japo dogo, kosa lile hukuzwa likawa kama mlima Kilimanjaro. Hawa hutafuta sababu za kumtetea fulani wa kwanza au za kumlaumu fulani wa pili. Mwisho wa kunukuu. Hivyo kiongozi huyo amerejea kuwakumbusha na kuwasihi viongozi hao kuwa ni vema sasa kujisahihisha ili CCM iwe kimbilio na kwamba kila mmoja ajihoji kama wananchi wanamkimbilia ama wanamkimbia.